Akisema kwamba hii kazi ni mbaya, mke wake hastahili kufanya kazi kama hii. Maisha magumu yaliendelea kumwandama Felista kwenye nyumba ile. Mwanzoni Gervas alikuwa anafanya visa vya kila aina. Alikuwa mkorofi, alikuwa anafoka na kutukana sana. Alikuwa anachelewa kurudi nyumbani, lakini haijawahi tokea akalala nje ya nyumba, tena bila taarifa yoyote ile. Sasa hili nalo likaibuka. Gervas akaanza kupotea pasipojulikana. Anaamua tu, anakaa nje ya nyumba hata siku mbili, harudi kabisa, hapigi simu na wala hatoi taarifa yoyote ile. Akijisikia anarudi, na hapo sio mapema. Akirudi basi ujue ni saa 9, saa 8. Yaani Gervas amewahi sana kurudi nyumbani, basi ni saa 7. Kinyume na hapo utamkamata asubuhi, harudi kabisa nyumbani. Felista kwa kweli alikonda sana, akazeeka. Mateso yalikuwa ni makubwa. Na sasa wakati Gervas anaendelea na hivyo visa vyake, swala jingine nalo likaibuka. Felista alikuwa anaishi na yule wifi yake mwenye mimba ambaye ni mtukutu. Lakini ghafla wifi yake huyu ambaye ni Sara na yeye akaweza kutoweka pale nyumbani. Hakujulikana amekwenda wapi. Sasa hapo Felista akawa amebaki mpweke. Kuna wakati Felista alikaa chumbani kwake na kuanza kujisemesha mwenyewe. Felista akawa anasema, afadhali wifi yangu ile kichefuchefu angekuwepo hapa. Maana wifi yangu Sara alikuwa anamkaripia sana mume wangu anapochelewa kurudi nyumbani. Ona sasa, wifi hayupo. Mume wangu naye hayupo. Amezua tabia ya kulala nje ya nyumba. Mungu ndiye anayejua. Felista alizungumza peke yake na kisha akaishia kutazama ukutani, sehemu ambayo ilikuwa kuna saa ya ukutani. Hapo ilionyesha kwamba majira ilikuwa ni mida kama ya saa 4 usiku. Aliendelea kungoja mpaka akapitiwa na usingizi. Siku hiyo Felista alilala sebuleni na mumewe hakuweza kurejea nyumbani kabisa. Bwana mkubwa Gervas aliweza kurudi nyumbani siku iliyofuata. Felista alijiandaa kumkabili mume wake na kupambana naye. Alitamani aweze kumweleza amelala wapi, lakini bahati mbaya ikawa upande wake Felista, kwa maana mume wake hakumjibu chochote. Alivua nguo zake alizokuja nazo na kisha akajitupa kitandani na kusinzia hoi. Hakujibu chochote. Maskini Felista binti wa watu, kujipanga kote, kujiandaa na maswali lukuki ya kumuuliza mume wake, lakini akaishia kukodoa macho tu kama mjusi aliyebanwa na mlango. Hii ni baada ya bwana mkubwa Gervas kufika pale na kujirusha kitandani bila kujibu lolote. Yaani hata salamu ya mke wake hakuijibu. Aliishia kumtolea macho tu, akalala kitandani kimya, na baada ya dakika moja tu Gervas akaanza kukoroma. Felista akiwa amesimama ameduaa pale, akaongea moyoni mwake kimya kimya. Felista akasema, haya, hii ina maana hatambui tena umuhimu wangu, na hii ina maana hakumbuki kama aliwahi kusema ananipenda. Lakini pia hii inamaanisha Gervas hakumbuki kabisa kwamba alisema atanilinda na kuishi na mimi milele. Hii ndiyo maana yake. Alijiuliza maswali hayo moyoni mwake. Hiyo ilikuwa ni tafakari ambayo ilidumu kwenye kichwa chake kwa muda mrefu, lakini majibu hayakupatikana. Hapakuwa na mwafaka wowote juu ya kile ambacho alikuwa akijadili kwenye kichwa chake. Pengine hapendwi tena, umuhimu wake ndani ya nyumba hauonekani, lakini mwisho wa siku mateso ndiyo haya bado yanaendelea kwenye maisha yake. Tabia mbaya pamoja na matendo maovu yaliendelea kukithiri mle ndani. Ikafika wakati Felista kwa mdomo wake akaamua kuomba talaka, maana aliona sasa kinachofuata ni kufa tu, hakuna kingine. Neno hilo lilimshtua sana Gervas. Hakuwahi kutegemea kama Felista kuna siku atasema anaomba talaka. Na wakati Felista anaomba talaka yake, alidhani kwamba itakuwa ni kazi rahisi sana kwa Gervas, kwa sababu alionyesha dalili zote za kwamba hamtaki mle ndani, anamchukia na haoni umuhimu wake. Kwa hiyo Felista alijipa moyo na imani kwamba swala la talaka halitakuwa na kipingamizi chochote kwa Gervas. Lakini Gervas alikuwa tofauti hapo. Alionyesha kabisa hataki kutoa talaka. Alikataa kabisa na akaahidi kubadilika kwenye maisha yake. Akasingizia kwamba eti ana msongo mzito sana wa mawazo, Na ndio hasa unaomsumbua na kusababisha achelewe nyumbani kurudi. Msongo wa mawazo ndio hasa unamfanya na kuwa na hasira. Kuna muda anatukana tu bila sababu yoyote. Aliongea mengi tu Gervas, lakini mwisho wa siku akasingizia msongo wa mawazo. Maisha yamebadilika, hela hakuna, kwa hiyo ndio anaamua kulala nje ya nyumbani. Lakini wakati wote huo Felista alikuwa anamwangalia tu mume wake machoni. Alikuwa anauona uongo wa wazi wazi kabisa ukiendelea. Unajua kuna wakati kuna mtu anatoa uongo ambao hata uongo wenyewe unamsaliti mtoa uongo. Inaonekana ni dhahiri shahiri kabisa huyu bwana anadanganya. Ni wazi ilionekana hakumpenda Felista kwa wakati ule. Na hakumpenda kwa sababu Felista alikuwa hana uwezo wa kushika mimba. Kiswahili rahisi kilichozoeleka na watu wengi kwamba Felista alikuwa ni mgumba, hana uwezo wa kushika mimba. Hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya Gervas kuleta visa na chokochoko mule ndani. Baada ya Gervas kuzungumza maneno mengi sana ya kuomba msamaha na kuahidi kubadilika, Felista alijaribu kurudisha moyo nyuma, akapokea msamaha wa Gervas na maisha yakaendelea. Ilipita miezi kadhaa. Siku moja Felista alipatwa na wazo na hakufahamu ni kwa nini hasa wazo hili limempata. Alijikuta tu amefunga safari na moja kwa moja akaelekea hospitali. Hii ilikuwa ni kwa mara nyingine baada ya kuwa anaenda hospitali mara kadhaa. Alikwenda kuangalia tena tatizo hasa lilikuwa ni nini, kwa nini hapati mtoto. Ameshakwenda hospitali mara nyingi sana, ameshakwenda kwa waganga kila sehemu na dawa nyingi ameshatumia. Lakini siku hiyo alijikuta tu amepatwa na wazo hilo tena. Akaamua kunyanyuka maskini. Muomba Mungu hachoki. Akichoka basi amepata. Na Felista alikuwa hajapata. Hivyo aliamua kuchapa mguu kuelekea hospitali. Lakini alivyoondoka, ufunguo wa nyumbani kuna mahali aliuacha, sehemu ambayo wote wawili, yeye na mume wake, wanafahamu ufunguo unafichwa pale. Basi Felista alikwenda moja kwa moja mpaka hospitali. Alipofika pale aliongea kwa kirefu sana na daktari ambaye alimpokea. Alimweleza hata yale ambayo daktari hayamhusu kabisa. Daktari alimsikitikia sana Felista. Na baada ya hapo daktari aliweza kumchukua Felista na akaingia naye maabara kwa ajili ya vipimo. Baada ya muda mfupi kupita, daktari alikaa naye chini na kuanza kumweleza kila kitu juu ya hali yake ya kizazi, ni kwa nini hasa anakuwa anashindwa kupata ujauzito. Na majibu ambayo daktari huyu alimweleza Felista ni majibu ambayo mara nyingi Felista amekuwa akiambiwa na madaktari wengi tu. Lakini daktari huyu kuna jambo la ziada ambalo yeye aliweza kuliongeza. Jambo ambalo Felista hakuwahi kuambiwa na madaktari wengine. Jambo hili liliweza kumtikisa kidogo Felista, lakini aliweza kulipokea hili jambo kwa tabasamu fulani hafifu. Yaani ni kama vile ni kitu ambacho alikuwa anakifahamu tayari, japo kilikuwa ni kigeni kwake. Daktari alizungumza sana na hatimaye waliweza kuagana na Felista. Na sasa Felista baada ya kurudi pale nyumbani, alisikia ndani kuna kilio cha mtoto mchanga. Akiwa na staajabu, huyu mtoto ni namna gani? Ni mtoto wa nani? Alijikuta anapokelewa na tabasamu zito sana, tabasamu lililopamba uso wa Sara, wifi yake kipenzi, wifi yake ambaye alibadilika na kuwa mtukutu baada ya kubeba mimba. Felista alistaajabu, alifurahi sana ya kwamba ilikuwa imepita miezi mingi sana hawajaonana na wifi yake Sara. Sara alikuwa na kitoto kidogo ambacho alikuwa ameshajifungua tayari. Wakati huu Sara hakuwa mkorofi tena na wala hakuwa na tabia zake zile za kununanuna ovyo ovyo. Hapa Felista aliweza kutambua kwamba kweli Sara alikuwa anasumbuliwa na mimba, na wala si kwamba roho yake ilikuwa mbaya, bali mimba ndio ilikuwa ikimsumbua na kumfanya awe mkorofi. Basi moja kwa moja wawili hawa wakakumbatiana na kubusiana mashavuni. Furaha ikarejea tena kwenye ile familia. Hii ni baada tu ya Sara kurudi pale ndani. Felista alitaka kumshirikisha Sara kwenye kila kitu ambacho kimejiri kule hospitali ambako alikwenda, lakini akaona ni mapema sana kumweleza mzazi huyo. Alitaka kwanza Sara aweze kupambana na kitoto chake kidogo na kisha labda atamweleza baadaye. Basi Felista akiwa na majibu yake ambayo alitoka nayo huko hospitali, alifikiria sana na mwishowe akafikia maamuzi ya kumweleza mume wake. Felista akajisemea mwenyewe moyoni mwake, ah, bwana we, liwalo na liwe, nitamweleza tu. Sijajua ataamua nini, lakini nitamweleza.
Baada ya Felista kusema hivyo, akajipanga kumweleza mume wake mambo ambayo ameweza kuyatoa huko hospitali. Na hapa ndipo ukafika ule usiku usiosahaulika kamwe kwenye maisha yake. Ule usiku ambao ni usiku mrefu zaidi katika maisha yake ambao amewahi kuishi hapa duniani. Usiku mzito. Ilikuwa ni saa 9 usiku ambapo mlango ulifunguliwa na mume wake alikuja akiwa amelewa sana. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza mume wake anafika nyumbani akiwa anayumba yumba. Siku zote mume wake na Felista alikuwa na tabia za kurudi nyumbani amechelewa, lakini hakuwa anarudi nyumbani akiwa amelewa. Alipofika pale alimuita Felista kwa vurugu sana. Alimfokea na kumtukana maneno mengi ya dharau. Mume wake Felista alikuwa anazungumza hivi: wewe pumbavu, puuzi kabisa, malaya mkubwa wewe. Kwanza huna nidhamu. Hivi ni wewe ambaye uliniomba talaka, si ndio? Felista, si uliomba talaka? Sasa nasema hivi, naomba andika vizuri hiyo talaka, halafu mimi nitaweka sahihi yangu hapo. Tasa mkubwa usiyezaa wewe. Andika haraka, pumbavu. Gervasi alitoa maneno mengi sana pale ndani. Felista alipokea maneno hayo kama pigo kali sana kwenye moyo wake. Hakuamini kama siku itaweza kutokea mume wake akaweza kutamka maneno haya ambayo anatamka hapa. Akatamani kulia kwa nguvu, lakini kifua kilikuwa kinambana. Mume wake akaendelea kusema, tena sikiliza wewe malaya mzoefu, mjinga mkubwa ulioshindikana. Yaani Felista, umedanga huko na kuwapatia wanaume wa kila aina. Chomeka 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 chomeka, mwisho umechomoa na kizazi chenyewe. Halafu unakuja kufia hapa kwa Gervasi. Pumbavu mkubwa wewe. Kwenda huko. Nasema andika hiyo talaka sasa hivi. Ikiwezekana naomba uondoke usiku huu. Umwache mwanamke anayeweza kuzaa akae kwenye nyumba hii. Kenge mkubwa wewe. Kwanza njoo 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 Felista. Hivi umeona mwenzako ameweza kuzaa tena haraka tu. Wewe unakalisha makalio humu ndani, unakula kila siku, unamaliza sofa, unaharibu vitambaa humu ndani. Kunguru mkubwa wewe, mtoto hauleti. Ala! Rudi kwa mama yako umwambie kwamba umalaya wako umekuponza. Mwambie mama yako kwamba umewapa wanaume wakachomeka wakachomeka, mwisho kizazi wakachomoa. Hiyo pete uliyoivaa hapo naomba uvue, kwa sababu leo nakwenda kumvalisha mtu mwingine. Umenielewa mama? Vua hiyo pete, urudi kwa mama yako. Vua, vua, nipe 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 hiyo pete hapa. Hapo maneno hayo yalifanya mwili wa Felista ukachemka, akili yake ikavurugika. Akawa anajiuliza, yani ina maana nani aliyezaa? Ni Wifi Sara? Wifi Sara amezaa na mume wangu? Au anamaanisha mtu gani mwingine? Yupi? Mwanamke gani? Alafu kwa nini Gervasi ananiita mimi malaya wakati yeye ndiye ameniambukiza ukimwi? Huyu mwanaharamu huyu Gervasi. Felista alikuwa na laani sana moyoni mwake, huku akiwa analalamika kwamba Gervasi anamuita malaya wakati ameweza kumwambukiza ukimwi. Sasa malaya ni yupi kati ya Felista na Gervasi? Hapo alikuwa akilaani huku akikumbuka majibu aliyopewa na daktari kule hospitali. Daktari aliweza kumweleza matatizo ya uzazi, lakini juu ya hilo aliongeza kwamba Felista alikuwa na maambukizi ya ukimwi. Hapa sasa uvumilivu ukamshinda Felista. Akatamani kumuuliza Gervasi kuhusu hili swala, lakini Gervasi akaendelea kurupoka zaidi. Sara, wewe ndiye mke wangu. Wewe ndiyo mtu ambaye nakupenda. Wewe ndiyo bosi kwenye hii nyumba, mtu ambaye umeniletea mtoto wa kiume kwenye nyumba hii. Asante sana kwa zawadi hii. Kwa kweli Sara, nitakupenda kwenye maisha yangu yote. Bwana mkubwa Gervasi alizidi kubwabwanya maneno pale. Hapa sasa Felista akapata jibu ambalo alikuwa anajiuliza kwamba mwanamke aliyezaa na Gervasi ni huyu Sara wifi yake au kuna mwingine huko nje? Jibu lake lilikuwa limepatikana hapa kwamba Sara ambaye huyu alikuwa akimuita wifi, wifi yake kipenzi aliyemtumikisha sana humu ndani. Sara baada ya kubeba mimba aliweza kumtumikisha sana Felista, na Felista bila kujua akitambua kwamba ni mimba tu inampelekesha wifi yake. Lakini hapa moyo unapasuka kwa maumivu na habari mbaya zaidi kwamba Sara amezaa na mume wake. Felista alitazama kushoto na kutazama kulia, akaiona chupa ya soda. Felista aliweza kuruka kwenye ile chupa ya soda, akaikamata na kuitandika kwenye kichwa cha mume wake. Na Gervasi kwa sababu alikuwa amelewa, Ilikuwa ni rahisi sana, liweza kulainika na kudondoka pale sakafuni. Lakini hapo haikutosha. Felista aliendelea kumtwanga sana mume wake na ile chupa mpaka alipohakikisha mikono yake imechoka kupiga. Kisha mbio mbio akakimbilia jikoni, akakamata kisu na hapo akakimbilia chumbani ambako alikuwa Sara. Alipofika pale akamwambia, "Sara, hivi wewe ni nani kwenye nyumba hii?" Alimuuliza kwa hasira sana. Lakini hapo alikuwa ameficha kile kisu kwa nyuma. Sara akamjibu Felista, "Kinyago mkubwa wewe, mimi ndio mama mwenye nyumba hii. Unaniuliza wewe kama nani?" Hapa Sara alijibu kwa dharau iliyotukuka. Na hili likawa ni kosa kubwa sana. Laiti Sara angelijua, angeweza hata kujitetea kuliko kujibu kwa jeuri. Pengine Felista angeweza kulainika. Felista aliweza kumvamia Sara na kumchoma kile kisu. Felista alichoma zaidi ya mara moja mpaka alipohakikisha Sara amekaa kimya kabisa. Akageuka na kutazama kile kitoto. Kitoto kilikuwa kimelala pembeni kimesinzia. Alinyanyua kisu na kutaka kukichoma na kile kitoto. Lakini hapa huruma kidogo ikamwingia. Alitoka pale chumbani na kutimua mbio. Alipofika sebleni akakuta Gervas amekaa kimya. Na sasa baada ya Felista kumaliza kufanya matukio yote mawili, shetani ni kama vile akajivua kwenye mwili wake. Na kisha shetani akakaa pembeni na kumwangalia Felista anavyohangaika pale ndani. Felista alijigonga huku na kule akiwa amechanganyikiwa sana. Alitumia kama nusu saa kuhangaika mle ndani. Hatimaye aliweza kutulia na kutuliza akili yake chini. Akachukua pesa kwenye mfuko wa mumewe, halafu akaongezea na pesa ambayo alikuwa nayo ya kidogo, na kisha moja kwa moja akatoweka pale ndani. Kesho yake mapema sana alfajiri alikuwa safarini kuelekea Mwanza. Akili yake ilikuwa haijatulia kabisa. Hii ni kutokana na kile ambacho kimetokea pale kwenye ile nyumba. Safari yake ilikuwa ni safari nzito sana. Ilikuwa imejawa na mambo mengi sana. Alikuwa anawaza vitu vingi. Kwanza amemfuga mke mwenzake mule ndani akidhani ni wifi yake. Amefanya vitu vingi sana kwa mke mwenzake. Mpaka nguo zake za ndani amefua akidhani anamsaidia wifi yake. Kumbe kinyume nyume alikuwa anachekwa. Alikuwa ni mke mwenzake huyo. Lakini cha pili, ameambukizwa ugonjwa. Kwa sasa ni mwathirika. Felista maskini alikuwa ametulia sana. Hakuwa mwanamke wa kurukaruka baada ya kuolewa. Lakini amejikuta ameambulia na ukimwi juu. Alipofika kwa mama yake alimsimulia kila kitu kilichotokea. Aliweza kukaa siku moja, na siku ya pili iliyofuata waliweza kuona matangazo yakitangazwa kuhusiana na tukio kubwa la mauaji. Mauaji yalitangazwa vizuri sana na Felista alikuwa anafahamu yote ambayo aliyafanya. Kwa hiyo mauaji yale alikuwa anafahamu vizuri jinsi ambavyo alikuwa anatangazwa, ndio vile vile ambavyo yeye alifanya. Mwanaume ameweza kupondwa kichwani na mwanamke amechomwa na kisu maeneo ya kwenye moyo, huku akiachwa na mtoto mdogo kitandani. Kwa kweli taarifa hii iliondoka na akili za Felista, na hapo ikamfanya akawa kama mwenda wazimu. Aliendelea kuchanganyikiwa siku zote. Alikuwa ni mtu wa kuzunguka zunguka ovyo ovyo tu. Mama yake mzazi ndio mtu pekee ambaye aliweza kusimulia mkasa mzima ulivyokuwa. Hii ni baada ya yeye pia kusimuliwa na mtoto wake kabla hajaanza kupatwa na huu wenda wazimu. Na kisha moja kwa moja wenda wazimu kakolea, akaanza kukimbia ovyo ovyo na kuvua nguo. Hapakuwa na jambo lolote la kumshtaki kwa sababu tayari akili zake zimesharuka. Simulizi ya mama yake na Sara ndio ilibaki kuwa simulizi pekee ambayo iligusa jamii, hasa kwa wanandoa ambao ndoa zao zimejaa utata ndani ya nyumba. Baada ya hapo ilipita miezi kadhaa, Felista akiwa kichaa kabisa, anazurura na kuokota makopo, anakula mtaani, analala sehemu isiyojulikana. Lakini kitu cha kushangaza walimwengu ni kwamba Felista kutokea mtaani na ukichaa aliokuwa nao, aliweza kubeba mimba. Haikuweza kufahamika mimba hii amepewa na nani, lakini kilio kilizuka upya na watu wakaanza kujiuliza, sasa tatizo lilikuwa ni nini? Tatizo lilikuwa ni mumewe ama tatizo lilikuwa liko wapi? Sara aliweza kubeba ujauzito wa Gervas, wakati Gervas alikuwa akimlaumu sana mke wake kwamba hana uwezo wa kubeba ujauzito. Wananchi wakabaki wanajiuliza, kwani Sara alibeba ujauzito wa nani sasa? Nani angejua sasa, wakati mume ni marehemu tayari na mke ndio huyo amekuwa kichaa.
Hawezi tena kujieleza kwa chochote. Hana anachokijua maskini. Aliyebeba mimba na kusingizia ni ya Gervas, na yeye ni marehemu. Nani atajibu swali hili? Hakuna. Imebaki kuwa ni simulizi itakayoishi na watu wengi watajifunza kupitia hii.